Na kaunti ya Mombasa ni baadhi ya kaunti zinazomulikwa kufuatia kuongezeka kwa idadi ya maambukizi ya korona. Mwezi Januari kaunti hiyo ilirekodi idadi ya maambukizi 240, lakini katika mwezi huu idadi hiyo imepanda zaidi ya 800. Viongozi wa kidini wanadai hali imechangiwa na waumini kutofuata masharti yaliyowekwa katika sehemu za kuabudu.
Tangu rais kutangaza masharti mapya ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona, viwango vya maambukizi vimeendelea kuongezeka katika baadhi ya kaunti ikiwemo ile ya Mombasa. Tayari katika mwezi huu wa Aprili idadi ya maambukizi imefikia 883 ikilinganishwa na 240 mwezi Januari. Maambukizi Februari yalikuwa 212 huku idadi hiyo ikiongezeka mwezi Machi na kufikia 671. Viongozi wa kidini sasa wameanza kutoka hadharani mjini humo.
Tuweke nidhamu. Nidhamu isipowekwa, misikiti ndugu zangu itafungwa. Kwa hivyo wewe kama huweki nidhamu na misikiti ikafungwa, jukumu la kufunga msikiti Kenya kwa Allah ni lako wewe Muislamu. Hasa fikiria wewe uwe ni sababu wewe ya msikiti kufungwa ndani ya Ramadhani kwa sababu huna nidhamu na Ramadhani mbele ya Allah, ndugu yangu, dhambi zake waziweza.
Baadhi ya sababu wanazodai zinachangia hali hii ni kutofuata kanuni na masharti katika sehemu za kuabudu. Hii ikiwa ni wiki ya pili ya mfungo wa Ramadhan, taratibu za kufungua baada ya adhan na pia kutangamana wakati wa iftar zimetajwa kuchangia kusambaa kwa korona Mombasa.
Tunajua Waislamu tutapenda kula mkono kwa mkono. Ramadhani raha, lakini tunapokula pamoja wakati wa iftar hakuna social distance. Tunaomba kwa heshima tusile iftari yetu msikitini, na maimamu mchukue jukumu, na wenye viti wa hiyo misikiti komiti chukueni jukumu, mtu asije na chakula msikitini akakusanya Waislamu wakafuturu pamoja. Kama ni lazima, fanya take away, mpe Muislamu akafunga nyumbani kwake, sababu hiyo atapata inshallah.
Na katika sehemu zetu za ibada tuweze kuingia misikitini na barakoa, na tujaribu kwa kiwango tunachoweza kufanya social distancing. Wallahi tutaradhia, tuwaomba, kwa sababu hali kwa hakika si nzuri.
Takwimu za leo za Wizara ya Afya zimeonyesha watu 194 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona kati ya sampuli 1779 zilizopimwa, kiwango cha leo kikiwa asilimia 10.9, huku watu 21 wakiaga dunia. Huku haya yakijiri, kamati ya afya katika bunge la Seneti iliandaa kikao na gavana wa Isiolo Mohamed Kute kuhusu matumizi ya shilingi milioni 111 zilizotengwa kupambana na janga la korona. Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati hiyo aliamuru kaunti ya Isiolo kuwasilisha stakabadhi zote za mkaguzi wa hesabu za serikali kabla ya kusitisha kikao cha leo. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.